Yes, so guys, kama kuna kitu watu wengi walikuwa nangoja, eh? Unaona hii time Dem wa Facebook alikuwa anaenda kudeliver, cause there is one post yenye alipost pale kwa page yake and she was like, it's time, like it's time ya kwenda kupokea watoto wake zawadi zake, zawadi yake ama zawadi zake, cause si moja ni mbili, like kupokea zawadi watoto, mnajua ni twins, twin girls, kila mtu anajua hiyo. So kuna kitu ilishock watu sana, si kitu ya kawaida, but I feel like Dem wa Facebook alifanya ikakaa unique kwake, ni kitu unique sana na haijafanyika. Sidhani kama hii kitu ishaifanyika, and that's what shocked many netizens. So this is what happened. Mnajuanga vizuri sana mtu akienda kudeliver, like kuna wale watu like sisters zake, kama ana sister, kuna mama, kuna ma female friends wenye wanapaswa kumescort pale kwenda hosi and all that, but hey, for Dem wa Facebook ilikuwa unique cause tuliona pale ameandamana na babake mzazi and hiyo ikaacha watu wengi wakiulizana, ai, kwani how close is this girl and all that, nini nini nini, but you all know that Dem wa Facebook na babake huwa hivi. Hata ile time alikuja aka announce that she is pregnant, mliona the way the father alimcongratulate. Tunajua ni watu wengi walimcongratulate, marafiki zake wa karibu, Oga Obinna akiwa mmoja wao, kina Adasa and all that, watu wengi walimcongratulate sana sana sana. And kwanza let me thank Obinna, cause Obinna, wacha kwanza tuache baba Dem wa Facebook, but wacha tuingie kwa Obinna. Obinna amekuwa there for Dem wa Facebook. Hmm? Wamekuwa wamefanya kazi pamoja, hiyo ni lazima, but apart from kufanya kazi pamoja, au watu ukuwa na ile like urafiki yao nyingine, wako na ile urafiki real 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 friendship ya ukweli, si ile ya kufake, because anytime Dem wa Facebook wins, Obinna ukuwa pale na akimcongratulate. Hmm? The same thing to Dem wa Facebook, hata yeye Obinna akiwin ako pale anamcongratulate and all that, and hiyo ndio kitu ilimpush mpaka wakaanza kufanya kazi na Obinna, and that's why mnaonanga hata baba Dem wa Facebook akiita Obinna my son. Yes, imagine hivyo ndo wako close. So wacha turudi kwa nini yetu sasa, wacha tutoke na huko, hiyo nao tunajua. So hivyo ndo mambo iko, hivyo ndo like kulienda. Unajua mtu anaweza sema, oh, ni kitu ya kawaida, but tumeona ma celebrities wengi sana wakishafika hiyo stage ya kwenda kudeliver wanaenda na their husbands, ama hata kama mtu hana mtu wako, like husband wake hayuko, kuna wale marafiki wa kike like female friends ama familia. Na Dem wa Facebook tulikuwa tuna expect tuone like the husband, the mom or the two sisters, cause ako na two sisters, two beautiful sisters, tulikuwa tunapaswa kumuona nao, but that didn't happen. Tuliona amepelekwa na babake and people were like, ai, is your father ana sign amekupeleka hosi, eh? Kunaenda aje? What about your mom and all that? But guys, ni ile uhusiano wa karibu like hao watoto, not watoto, Dem wa Facebook ako nao kwa baba yake. Just imagine. And when you wana question about the husband, tafadhali keep this in mind, na sijui itashindanga ikiring kwa akili yako kila time ukizunguka, unasikia ikiclick ama tutafanya nini, ndio ukuwa unakumbuka hii. Remember what Dem wa Facebook said. Alisema if it's about family, hiyo nayo ni off social media. If it's about a husband, hiyo iko off social media. And that tells you like the husband ama the baba twins, labda huenda huu mtu si mtu wa online. Hmm? Si mtu wa online. So itabidi tumezoea, itabidi najua watu wengi walikuwa wanategea hapo wakisema, oh, hiyo siku ya kwenda hosi lazima atatupostia na lazima tutajua mtu wake, but mliona huyu msichana, mambo yake anapiganga mambo yake ni unique na mambo yake si ya kufake na mambo yake huwa like akisema amesema, like akiamua ni hivi na ni hivi na ni hivi. Yeah, so pale chini kwa comment section tumwambie congratulations, cause already hii wakati nina make the video already ashajifungua, already ashapumzika kitambo sana. Si mnajua obvious mambo ya celebs, celebrities.
Wakishamaliza kujifungua ndio sasa wanaanzanga ku release their videos pole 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 pole. So hiyo time ulikuwa mnaona anasema ati time alikuwa already ashapumzika na kwanza akaanza kuheal and all that. So msikuwe na pressure, tumwambie congratulations cause yeah, ashamaliza mwendo. And one thing I love about this girl ni vile amekuwa akijituma. Just imagine uko na twins, amepiga kazi, like amepiga content, like amefanya kazi mpaka dakika ya mwisho. Si yenye mnasikianga amechoka, nimechoka, siwezi fanya, na huyu amepiga mpaka dakika ya mwisho. Hiyo ndio kitu ilifanya Obinna like asi wafanye kazi na yeye, kukuwa hardworking, consistency. Like ni nani alikuwa anatarajia? Kwanza vile watu walijua that Dem wa Facebook ako pregnant, watu wengi hawakuwa na expect like hiyo consistency itakuwa. Hakuna mtu alikuwa na expect. Hii ilikuja tu as a shock kwa kila mtu. Hakuna mtu alikuwa na expect bwana. We guys, inaitangwa like mapenzi ya mzazi. Ukiwa na mzazi anakusupport, hata ukiwa kwa shida gani, hata ukiwa aje, atakuwa there for you. Ataanza kusema, "Oh, huyu ni msichana, baba anapaswa kwenda kwa saidia maboy, oh nini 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 nini." Ah, ah. Vile watu walikuwa wanasema, "Hey, mbona upelekwe usina babako and yet your mama ako pale?" Pana ni the nini, the relationship ni like vile iko, ni vile iko. So yeah, so hiyo ndo mambo iko. Our girl delivered and ako safe. We are happy as a family. Tutaendelea kumsupport na pia nyinyi msisahau kumsupport. Twendeni kwa pages zake, twendeni tu support kazi anafanya. Yes, enda tutakuwa tumefanyia kitu kubwa sana, tukingoja what next. Wale wa kungojanga kitu itafanyika next ndio mweze kuona mpoa au mweze kuona Baba Twins, kwa watu ile swali watu wengi wanajiuliza ni nani huyu baba, ni nani huyu amefichwa hizo siku zote, but hatutawahi muona huyo, atafichwa kufichwa kama pini ya Mpesa. Huyo atafichwa kama pini ya Mpesa, huyo sidhani kama tutawahi muona. So be prepared, be prepared watu wangu, tuji. So hivyo tu ndio nilikuwa nataka mjue. Wale wanashinda kuulizana kwa nini alipelekwa na babake, oh, mbona mamake hayuko, oh, ukiona babake akisign. Kuna watu walikuwa wanasema like ukiona babako ameenda kusign ni serious, but hakuna hapo serious iko pale. Ni kama babake alisimama tu kwa space, kwa gap ya the husband, and haimaanishi that the husband hayuko. Hata unaweza shtuka sana ukipata yeye ndio alikuwa behind the camera, yeye ndio alikuwa cameraman pale akiwachukua hizo mapicha and all hizo videos zote. Naweza shtuka sana. Na mi nasemanga ukichoose, ukiamua kuchoose this path, enda na hiyo. Dem wa Facebook alitupanganga mapema kitambo sana, like alitu prepare vile mambo yake itakuwa, mtu wake hata imleta, na watu wengi walikuwa nadhani ni jokes. Akuja akanaanza ko pregnant, watu wengi wakangoja, na kumbe ile kitu alisema ndio alimefanya hadi wa leo. Watu wanaulizana, who is this man? Oh, nani Baba Twins? But hiyo itakuanga like wimbo wetu wa kila siku. Itabidi to mind our own business cause hakuna mtu atakuja kumjua. So what do you think? Make sure you subscribe, like, share, comment, and also tupatane kwa the next video, road to 10K subscribers. To my new subs, karibuni sana. To my returning ones, thank you so much for the support. Yeah, nawapenda sana. So niwaambie nini sasa? Tupatane kwa the next video. Make sure you share, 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 share. Nawapenda sana. Bye bye.